Maandiko yanatukataza kabisa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba tusiwaendee wachawi na hao wenye kupiga ramli, hao wenye kuagua, hao wanaosema na pepo. Haleluya, haleluya. Ukiona Mungu anakataza wakati anawavusha wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa, miongoni mwa amri alizowapa ndiyo hiyo ya kukataa mambo ya ramli, mambo ya uaguzi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu anajua kwenye ile nchi wanapokwenda wanaenda kukutana sana na hiyo kazi.
Yes.
Akawapiga marufuku
Amina.
kwamba msiwaendee wenye pepo.
Amen.
Msiwaendee wachawi.
Yes.
Hao wenye kubashiri msiwasogelee wala msisikilize habari zao.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini shetani ameutengeneza mfumo baada ya miaka mingi kushindana na Mungu.
Yes.
Sasa ameubadilisha mfumo kwa kuwa watu hawawaendei kule, anawapataje hawa Wakristo ambao wako chini ya hii sheria ya Kumbukumbu la Torati?
Amen. Yes.
Anawapataje? Ni kuhamisha ile roho ianze kufanya kazi ndani ya makanisa.
Amina.
Roho ni ile ile.
Yes.
Badala ya kufanya kazi kwenye vibanda umiza, inafanya kazi ndani ya makanisa.
Amina. Amen.
Na kwa kuwa watu walishazoea, walishapenda, wanasikia burudani wanapotabiriwa, wanapoaguliwa.
Yes. Amen. Amen.
Na shetani anapenda kuwapa watu burudani.
Yes.
Kile kitu anachopenda anawapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanachohitaji anawapa burudani.
Amina.
Kwa hiyo ukianza kuwatabiria, kuwaagua, wanafurahia, wanamiminika, wanapenda.
Yes. Amen.
Lakini Mungu hapendi.
Amina.
Mungu hapendi. Ndio maana ameanza kupambana na hii roho tangu katika Agano la Kale, hata wanapoingia kwenye Agano Lipya, Yesu mwenyewe anapofundisha mitume anawaambia, kemea pepo, nimewapa amri na mamlaka juu ya pepo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu uaguzi ni pepo.
Amina.
Kwa hiyo ni miongoni mwa pepo ambayo tunapaswa kuikemea.
Amen.
Lakini tatizo lipo kwa wanadamu waliofungwa na matatizo na mateso, wanapenda kutekenywa tekenywa na shetani.
Yes.
Akiwatabiria wanasikia mwili unasisimka.
Amina.
Wanashangilia. Yuko tayari afunge safari kwenda kwa mganga mbali.
Amina.
Kwa hiyo sasa shetani anaanza kuhamisha makombora yake.
Amen.
Ile mitego yake anaitoa kwa waganga. Waganga nao wanaanza kutumia Biblia.
Amen.
Au the same spirit ambayo inaoperate kwa mganga inaoperate pia kwa mtumishi.
Yes. Amina.
Anaanza na yeye kufanya utabiri.
Amina.
Lakini sio utabiri wa kinabii.
Yes.
Bali ni utabiri wa uaguzi.
Amina.
Ni roho kamili.
Ni roho
ya uaguzi.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa ya kwamba zichunguzeni kila roho ili ujue hii ni roho ya unabii ama ni roho ya uaguzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabii lazima abase katika neno la Mungu.
Neno la Bwana likanijia kusema, anasema lazima awe amebezi kwenye neno la Mungu. Lakini mwaguzi ni mtu wa shamra shamra, ni mtu wa sarakasi, yupo kwenye jumba la sinema, hakufurahishe.
Amen.
Hakutajie vitu ambavyo unapenda kuvisikia.
Yes.
Na sio kwamba hana roho, analo. Hiyo roho na yenyewe inaona.
Amina.
Na inawasiliana na roho zingine zilizo ndani yako.
Amen.
Wakishawasiliana ina click. Ikutana uso kwa uso, mzimu ulio ndani yako na yule roho iliyo inayooperate zikikutana zinaambiana, huyu jana alitembelewa na sisimizi.
Amina.
Kwa hiyo mwaguzi anakutajia jana sisimizi kakutembelea. Ni kweli.
Amen.
Ni kweli.
Amen.
Kumbe pale ni roho kwa
Amen.
Raha mustarehe. Na watu wengi wamenaswa kwa kuaguliwa.
Amen.
Kwa sababu kakwambia kitu ni cha kweli. Baada ya hapo ubanduki tena.
Amen.
Unazidi kuzama kwenye shimo.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa Sio kwamba wanaangamia, wanaangamizwa.
maarifa. Amen.
Kwa hiyo you need deliverance kutoka kwenye hiyo roho, kwa sababu ndiyo iliyo kunasa.
Amen.
Watu wanahangaika na wanapenda, kila siku anakliki ibada hii, anakliki ibada hii, anakliki mitume na manabii wanaenda na upepo.
Amen.
Upepo uko hivi, basi naye anatabiri mambo yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unahitaji maarifa. Maarifa ndiyo yatakayokufanya umshinde shetani.
Amen.
Kama nimekutabiria kuhusu sisimizi, then baada ya hapo kesho tena ukija na kuambia jogoo aliwika saa 6 kwako, kumbe jogoo mwenyewe na mimi tuko connected, same frequency, same network, 90 na ngapi point ngapi, tuko pamoja. Na kweli utakumbuka, kweli jana saa saba saba yule jogoo aliwika. Kutabiriwa tabiriwa. Yaani ukiona mpaka Mungu anasema msiwasikilize kwa sababu vilizidi. Yaani manabii wa uongo na wa kweli wakawa wamechanganyika mpaka Mungu akapiga stop. Msiwasikilize kwanza manabii, maana sasa hivi wanatabiri vya kwao.
Amen.
Tafuteni maarifa. Tafuteni mbinu za kumshinda shetani.
Amen.
Kishazipata hapatokuwa na kugandamizwa tena.
Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Naomba tusome kitabu cha Hosea, Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Ehe. Alafu baada ya hapo Mwingine atanisomea Timotheo wa pili 3 mstari wa 6 na wa 7.
nitasoma. Amina. Nitasoma kitabu cha Hosea 4 na mstari wake wa 6.
Ndio.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ni kweli.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Ndio.
Mimi nami nitakukataa wewe.
Mimi nami nitakukataa wewe. Kwa hiyo kuna watu Mungu anawakataa kwa sababu wao ndo walioanza kwanza kukataa maarifa.
Amina. Amina.
Wameng'ang'ania katika kutabiriwa na miujiza ya papo kwa hapo.
Amen.
Mungu anataka uwe na maarifa. Yale maarifa yataleta miujiza, yataleta maono.
Amina.
Na utajua ya kwamba hapa kupitia kitu ninachokiona katika ulimwengu wa roho ni Mungu anasema na mimi kwa njia ya unabii.
Amina.
Ni Mungu anasema na mimi kwa njia, kwa neno lina maana fulani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini bila maarifa, hata manabii wenyewe wasiokuwa na maarifa wamewapotosha wengi maisha yao kwa kutokuwa na maarifa.
Amina.
Yaani mtu amepewa karama ya unabii halafu hana maarifa. Kwa hiyo Mungu anamletea ujumbe. Akishaletewa ujumbe yeye moja kwa moja hata hajaujua maana yake vizuri kwa kuwa hana maarifa. Ila ni kweli Mungu anasema naye. Mungu anasema naye ni sawa, lakini je, anayo maarifa ya kuidecode ile message na kuifikisha kwa wakati unaostahili? Haleluya.
Amina.
Inaweza kuwa ni mtu ameota ndoto, nabii anataka kufasiri, au nabii mwenyewe ameota ndoto anataka kupeleka ujumbe. Maarifa juu ya hiyo ndoto anayo. Waulize wale wafanyakazi wa Farao, wakati Farao alipoota ndoto akataka tafsiri ya ndoto.
Amina.
Akawaambia nimeota hivi ng'ombe, nimeota hivi masuke. Akawaambia maana yake nini? Kila mmoja akawa anahangaika hangaika, huyu analeta hiki. Hawana maarifa ya Mungu, wale ni pepo.
Amina.
Maandiko anasema aliwachinjilia mbali.
Amen.
Walikatwa. Kwa saa inakuja ukiendelea kutoa unabii wa uongo yatakukuta aliwakuta wale wise men wa Farao.
Amina.
Mpaka mwenyewe Farao akatafuta mtu wa Mungu mwenye roho wa Mungu, mwenye maarifa ya Mungu ndani yake, aje afasiri ndoto.
Amina. Amen.
Manake kufasiri ndoto ni kugeuza ule ujumbe uweze kueleweka kwa jamii.
Amina.
Mungu anaweza akanionyesha na kuona umeweka marasta marefu namna hii, alafu kama sina maarifa ya kutafsiri hiyo nywele ndefu niliyoiona kwako, hapo hapo nakupigia simu, naanza kukuambia mambo ambayo hayaeleweki.
Amina.
Kumbe Mungu ana ujumbe tofauti kuhusu hiyo nywele. Kinachotakiwa ni roho wa unabii awepo, ambaye huyo roho wa unabii anaambatanishwa na roho zingine za kufasiri lugha.
Amina.
Manake ndoto ni lugha ya picha ambayo Mungu anatumia kuwasiliana. Anaweza akatumia sauti, anaweza akatumia picha. Kwa lazima roho zinasaidiana. Amen. Hizi karama zinasaidiana za kutafsiri, za unabii na mambo yote.
Amen.
Lakini usipokuwa makini, ukisubiri tu kutabiriwa, utatabiriwa vitu ambavyo ninaona kwamba huyu amekaa katika hali ya kutaka kusikia ujumbe wa aina fulani. Ule ndio nakwambia kwamba utaenda kushinda vita. Wewe nenda, mtashinda vita.
Amina.
Lakini nabii wa kweli anaona na anapewa maarifa ya kwamba huyu akienda vitani anaenda kupigwa. Wapo wafalme ambao waliingia kwenye vita kichwa kichwa kwa kusikiliza nabii ambaye pepo la uaguzi limekaa ndani yake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu amemchoka yule mfalme, anaitwa mfalme nani? Mfalme Ahabu. Akasema nimfanyeje huyu mfalme? Amen.
Amina.
Nimfanye nini?
Amen.
Miongoni Wa malaika akasema mimi nitakuwa pepo wa uongo, nitavaa nabii. Haleluya.
Amen.
Nikishavaa nitampa yale anayopenda kuyasikia. Na maandiko yanasema alikuwa ana manabii zake. Yaani umeshampersonalize huyu nabii wangu. Sio nabii wa Mungu, nabii wangu. We ulimuumba, ulimtengenezea wapi? Ukishaona tu ya kwamba huyu ni nabii wako, ujue hapo tayari umenaswa.
Amen.
Umekamatwa kwenye shimo.
Amen.
Na unahitaji kunasuliwa utoke hapo. Manabii ni wa Mungu, hamna nabii wa mwanadamu. Haleluya. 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 Manabii ni wa nani? Wa Mungu. Hebu endelea.
Amina. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Ndiyo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hapendi maarifa, yeye anapenda tu sarakasi, Mungu ujue hayupo na wewe.
Amen.
Lazima usiwe kuhani kwangu.
Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Umeisahau sheria ya Mungu.
Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Kwa hiyo ipo hatari kubwa kufanya watoto wako wasahaulike.
Amina.
Amina.
Wewe unaweza ukadhani ya kwamba unapata entertainment wewe kama wewe kwa kutabiriwa tabiriwa na kusikia amani, lakini hutaki maarifa ya Mungu.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Mungu anasema nitakusahau watoto wako.
Amen.
Ni kitu kibaya sana kuwafanya watoto wako wasahauliwe na Mungu, kwa sababu ni jukumu lako wewe kuhakikisha watoto wako wanamjua Mungu, wanamwabudu Mungu, wanadumu katika mafundisho mchana na usiku.
Amen.
Lakini kama wewe ndio utakuwa chanzo cha watoto wako kusahauliwa na Mungu, ni hatari, ni hatari. Na hapa anapozungumza hamaanishi tu watoto wa kuwazaa kimwili. Hata kama ni mtumishi, una watoto wa kiroho unawafundisha na hauwapi maarifa, maanake umekataa maarifa. Kazi yako wewe ni kuwatabiria tu. Wewe ukipata ndoto unampigia simu, nimeona leo hivi, nimeona leo vile. Yaani ni kutabiriana full time.
Amina.
Hawafundishi, hawapi maarifa.
Amina. Hapo.
Maana yake unafanya hiyo kanisa kusahauliwa na Mungu.
Yes.
Watoto wako nitawasahau.
Amina.
Yaani kama hivi tuko na nabii baba yetu wa kiroho mzee wa Yesu, aachane na kutufundisha, yeye anatupa tu, yani kipeperushi kimejaa James hivi, kila mtu anapewa tu vipande, Morris uwe unalala hivi.
Amen.
Yaani ukiamka kila mkifungua kipeperushi kimejaa majina tutabiri na utabiri.
Amen.
We hapo anawafanya msahauliwe.
Amina.
Haleluya. Kinachotakiwa ni maarifa. Kwa hiyo ukikaa sehemu ambayo unapewa maarifa, yaani unatakiwa uwe na amani, kwa sababu maarifa ndio yanakufanya uwe karibu na Mungu. Sio kutabiriwa, sio muujiza. Yaani kanisa limebezi na muujiza tu, mwanzo wa ibada mpaka mwisho ni miujiza. Hapo tayari Mungu amewasahau, na watoto wa kanisa hilo Mungu anawasahau.
Amen. Amina.
Maarifa ndio ufunguo wa watu kushinda.
Amen. Amen.
Kama una ugonjwa au una roho ya mauti, roho ya mauti inatoka kwa kupitia neno la Mungu.
Maarifa yatakufanya ujue, aha, niombe namna gani.
Amen.
Sawa si sawa?
Sawa.
Kweli si kweli?
Kweli.
Yeah. Na kitu kibaya ndio hicho kwamba miujiza inapokuwa mingi ndio watu wanamiminika. Because people they love entertainment.
Amen.
Si ndi kweli si kweli?
Kweli.
Wanapenda yani wanadhani wapo kanisani kumbe wako kwenye ukumbi wa sarakasi.
Amen.
Na ndio kule watu huwa wanajaa. Ukiwa na watu wako 20 wanafuatisha neno, wanajua maarifa, wana kila kitu. Hao Mungu anawakumbuka. Lakini una kundi kubwa wako pale tu, leo imekuwa hivi. Pale uliponyoosha mkono tu unawafanya wasahauliwe na nani? Mungu anasema nitawasahau watoto wako. Sasa watoto wenyewe tushituke. Kitu muhimu ni watoto kufanya nini? Kushituka. Leo ninawasanua mjue ya kwamba kama humfundishwi mnasahauliwa na Mungu.
Amina.
Upo sehemu haupewi maarifa, kimbia, run away. Pack mizigo yako mbio. Tafuta sehemu yenye maarifa. Na anasema usipopenda maarifa wewe mwenyewe nimekukataa. Kwa hiyo unaweza ukawa uko na mtumishi alishakataliwa, sababu hataki kutoa maarifa wala hataki kuyatafuta. Anatumia tu kipawa. Kumbe alishakataliwa, na kama akikataliwa na watoto tunakataliwa.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ile roho iliyonikamata ya uaguzi iliyonifanya kwa njia yoyote nikayakataa maarifa, kuanzia leo naikataa hiyo roho ya uaguzi, hilo pepo la uaguzi nalikataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ee Bwana Yesu, ile roho iliyonikamata ya uaguzi iliyonifanya kwa njia yoyote nikayakataa maarifa, kuanzia leo naikataa hiyo roho ya uaguzi, huyo pepo la uaguzi nalikataa kwa jina la Yesu Kristo Amen.
Sema amen. Hebu endelea mtumishi.
Mstari wa 7. Kwa kadiri walivyozidishwa, kwa kadiri hiyo hiyo walinitenda dhambi.
Ndio.
Nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu.
Mambo yanazidi kuwa magumu. Tuendelee.
Mstari wa 8. Hujilisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha moyo kwa uovu wao. Endelea.
Endelea.
Mstari wa 9. Hata itakuwa kama walivyo watu, ndivyo atakavyokuwa kuhani.
Ndivyo atakavyokuwa kuhani.
Nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao.
Amen.
Amina.
Tusome Timotheo. Hapa Paulo anamwelekeza Timotheo vituko vya manabii.
Timotheo
wa pili 3 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Amina. Nitasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa 6 hadi wa 7.
Yes.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu,
katika nyumba za watu
na kuchukua mateka, wanawake wajinga, Wajinga, wenye mizigo ya dhambi,
na kuchukua mateka wanawake wa nini? wajinga wako na mizigo ya dhambi alafu ni wajinga,
waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi.
Ndiyo.
Mstari wa 7. Wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
Kwa hiyo wanajaribu kwa kujifunza, wapo kama vile wanajifunza, hawafikii ujuzi wa kweli kwa sababu hawapewi maarifa yanayostahili.
Amen.
Mungu anawaita hawa ni wanawake wajinga.
Amina.
Na kwenye Biblia ukishaona wanawake, tulisema mwanamke ni nini? Kanisa. Kwa hiyo angalia mara mbili mbili. Kwa hiyo kuna makanisa majinga ambayo kama vile wanajifunza, yani ukiwaona wanaweza ukawa kama wako serious wanajifunza, kumbe hamna ujuzi wanaopata, maarifa hamna.
Amen.
Shai kuona watu wa namna hiyo?
Yes.
Eko bize na madaftari na mavitabu anapikua hivi, yani darasani yeye yuko hivi bookworm, lakini hamna kitu mtihani. Wewe mpe mtihani, wewe bwana, tusubiri siku ya mtihani.
Amina.
Ndio tutajua kweli ujuzi upo au haupo.
Amen.
Darasani kwenu hawakuwepo au ndio wewe ulikuwa? Iko bize na mavitabu makubwa, mavitabu makaunta manini, yeye muda wote iko bize kama vile anasoma, kumbe ni muongo, somi kitu, ni mikwara, anawatisha tu mjue kwamba ili jamaa bwana ni kichwa hiki. Wewe usisubiri mtihani. Kwenye mtihani ndio tutajuana.
Amen.
Amen.
Mungu anachoangalia ni maarifa. Haangalii how much time umespend katika kuyatafuta.
Amen.
Je, unayo?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kinachoangalia siku ya mtihani, ulikuwa una kitu kichwani ama hukuwa nacho? Sawa si sawa?
Sawa.
Maana kuna wengine ndio wale mpaka unaanza kumchukia mtu, huyu jamaa huwa asomi. Sio kwamba asomi, mwenzako ana mbinu, ana ujuzi, anajua maarifa ya kusoma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni watu kama vile wanajifunza lakini hawana ujuzi. Kwa hiyo hata hapa unaweza ukaona mwanafunzi kama unaye vile anaenda na wewe vizuri lakini hajifunzi chochote, amegandishwa.
Amen.
Mind yake hata haipo hapa. Haipo hapa. Akili haipo hapa.
Amina.
Anawaza huyu kwani mbona kama anavuta muda? Saa ngapi ataniwekea mafuta mimi nijisikie amani, burudani?
Amen.
Na leo sijaja nayo mafuta. Mwambie hakuna mafuta. Leo ni maarifa. Yaani maarifa yanavyoshuka ndipo ndio mafuta yenyewe mabichi.
Amen.
Kutoka kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Yanabubujika kama mto. Na maandiko yanasema ule mto unavyo flow ni mto unaong'aa kama bilauri.
Amen.
Maana ni neno ambalo halijagoshiwa.
Amen.
Ni neno ambalo liko pure, halijachakachuliwa.
Amen.
Linabubujika kutoka kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Linapoteremka upande huu na upande huu wa ule mto, kuna mti ambao unatoa kijani mwanzo mpaka mwisho.
Amen. Amen. Amina.
Kuanzia Januari mpaka Disemba unatoa majani.
Amen. Amina.
Hauna kukaukiwa.
Amen.
Hauna kushindwa.
Amen.
Hauna kukaukiwa.
Yes.
Kila mwezi na matunda yake.
Oh.
Januari na matunda yake.
Amina.
Mpaka Desemba ina matunda yake.
Yes. Amina.
Sema amina kama tuko pamoja.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini neno linalotoka kwenye kiti cha enzi. Wanaosubiri mafuta, oye. Yapo mafuta, yapo.
Amen.
Mwambie jirani yapo.
Yapo.
Kafurahi. Amefurahia.
Amen.
Umemaliza? Timotheo anaambiwa nini?
Mstari wa 8.
Anaambiwa wapo, anasema wapo watu wajiingizao katika nyumba za watu.
Amina.
Na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi.
Amina.
Kwa hiyo wanaingia kwenye nyumba za watu, kwenye maisha ya watu, wanaingia kuwatabiria, wanaingia kuwafanyia uaguzi. Wanawake wajinga. Kwa nini wewe utakubali tuitwe wanawake wajinga?
Hapana.
There is no way.
Amina.
Mimi sikubali.
Amen.
Hapa ni mwendo wa kufundishana.
Amina.
Mpaka kieleweke, mpaka tuchanue. Yaani kama maandiko yanavyosema ya kwamba kuanzia Januari mpaka Disemba ni mti unaotoa kijani kibichi. Pigie Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja.
Amina.
Yaani ikipita hiyo kijani kibichi mwaka mzima, wachawi hawawezi kukuteteresha.
Amen.
Waganga hawakusumbui.
Amina.
Magonjwa hayapo.
Amina.
Kwa sababu ule mti majani yake ni majani ya kuyaponya mataifa.
Amen.
Sawa si sawa?
Amen.
Ehe, malizia. Au umeshamaliza? Sasa tukamsome yule mwenye pepo la uaguzi ili watu angalau wajue, kisha tutaingia kwenye maombi. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 na mpaka 19. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakataa roho ya kutekwa, kutekwa, kutekwa.
Kataa roho ya kutekwa, kutekwa, Kutekwa.
Kuanzia leo sitakuwa mateka kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo Kwa jina la Yesu.
Sitatekwa na dini, sitatekwa na roho ya uaguzi kwa jina la Yesu.
Sitatekwa na roho ya uaguzi Kwa jina la
Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Ndio.
Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wake wa 16 mpaka 18 Mpaka 19.
Ndio. Mpaka 19. Ehe.
Roho Mtakatifu na tufunulie maandiko.
Amen.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Mstari wa 17. Akawafuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Mstari wa 18. Akafanya hayo kwa siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Amen.
Amina.
Hebu sema amina.
Amina.
Kijakazi alikuwa na pepo, lakini alikuwa mahali pa kusali kanisani, kwenye kituo cha maombi. Yeye ndio kazi yake kutabiria watu. Ana pepo la nini? La uaguzi. Hii ni Biblia na hili ni Agano Jipya. Hapa ndio mitume wanapiga kazi, wanapiga injili.
Amen.
Wanakutana na vituko kama hivi.
Amen.
Kwamba mtu mwenye pepo ameheshimiwa, amepewa nafasi ya kutabiri na amefanya vile kwa siku nyingi.
Amen.
Kwa hiyo ilishazoeleka pale. Ibada ikikolea, yeye ndio pepo linapanda, anaanza kuwatabiria.
Amina.
Anakuambia mama mwenye kilemba cha bluu, mama mwenye kitambaa cheupe, jana wamekukalia kikao ndugu zako. Haleluya.
Amen.
Akifanya vile, wale wenye vilemba na nini wanatoa fedha, wanatoa fedha, wanasikia entertainment.
Amen.
They feel good.
Kama wewe unavyojisikiaga vizuri ukitabiriwa, unajisikia starehe, leo nimeonekana. Bwana mzee akazima rada, akaweka pembeni kwanza haya majitu haya, ngoja nizime na online yenyewe ni kipeperushi kwa kipeperushi, kipeperushi kwa kipeperushi, neno kwa neno,
Amina.
Amen.
maarifa kwa maarifa. Watakaokimbia wakimbie kanisa,
Amen.
Amina.
watakaobaki ni ndio nitajua hawa sasa wameyachagua maarifa.
Amen.
Amen.
Waliokataa maarifa mbio.
Amen.
Siku hizi pale hamna umbua umbua.
Amen.
Waliokataa maarifa mbio, ila wanaotaka maarifa wapo, wametulia.
Amen.
Wakifika Jumapili wanatulia hivi, wanasikiliza leo neno linasemaje, kichwa kwa kichwa.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, nakataa kila kifungo cha unabii wa uongo niliyowahi kutamkiwa, unabii wa kishetani niliyowahi kutamkiwa, na ukataa kuanzia leo.
Bwana Yesu, kila kitu na ukataa kuanzia unabii ambao kwa pepo la uaguzi, nakataa, navunja mamlaka zake, chanzo chake na haribu kwa jina la Yesu.
Unabii ambao umetokea kwa pepo, pepo la uaguzi, nakataa, navunja mamlaka yake, chanzo chake na haribu kwa jina la Yesu. Miaka mingi, wakati mwingi nilizoea ule unabii, ile utabiri ambao chanzo chake ni pepo.
Miaka wakati nilizoea ule unabii, ule utabiri ambao chanzo chake ni pepo.
Leo nakataa, najitakasa kwa damu ya Yesu.
Leo nakataa, najitakasa kwa damu ya Yesu, natakasa.
Natakasa ufahamu wangu, natakasa nafsi yangu, najitoa kwenye kifungo, najitoa kwenye vifungo vya mamlaka za nabii wa uongo, najitoa kwenye kifungo cha mamlaka za kile kinywa, najitoa, najikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Siku ya leo, jioni ya leo, vifungo ya uaguzi, pepo la uaguzi, jioni ya leo, siku ya leo, Yesu, Yesu, maarifa ya neno la Mungu ndani yangu, maarifa, maarifa ya rohoni, siku ya leo, jioni ya leo, Yesu, naikataa, ninakataa, kataa, kataa hiyo roho ya uongo, nabii wa uongo, maneno ya uongo, leo kataa, yakatae, kataa leo, kemea, kemea pepo la uaguzi, kemea, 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 kemea pepo.
Ee Bwana, unifungue kwa maarifa, unikomboe kwa maarifa. Nachagua maarifa, nachagua maarifa kwa jina la Yesu. Chagua sasa, chagua leo maarifa. Kataa roho ya uaguzi, kataa roho ya uaguzi. Maneno yote ambayo ulitamkiwa na manabii wa uongo leo yafute, leo yaondoe. Walikutamkia wakakuingiza kwenye vifungo, walikutamkia wakakuingiza kwenye mateso. Leo nakemea yule pepo wa uaguzi, atoke, aniachie, aondoke, aachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amina.
Yes,
Unajua, akikutamkia, wakati anakutamkia kutoka kwenye pepo la uaguzi, maana yake kinachokupata ni yule pepo wa uaguzi, anabaki ndani yako.
ndio, ndio, ndio,
Unakuwa unapenda kutabiriwa, unakuwa unapenda kuaguliwa, unakuwa unatafuta kuaguliwa.
ndio, ni kweli, ndio,
Maana yake ndani yako una ile pepo. Wale watumishi walivyofika wakakemea yule pepo, akamtoka yule kijakazi.
ndio, yes.
Sema leo nakemea pepo wa uaguzi ndani yangu, atoke, atoke.
Leo nakemea pepo la uaguzi ndani yangu, toka, atoke, jina la Yesu, jina la Yesu, ikemee, kemea, kemea pepo wa uaguzi leo, kemea hiyo roho ya uaguzi ndani yako, kemea
Kemea sasa, kemea sasa, kemea sasa. Akuachie, akuachie aliyekushika, aliyekukamata. Kemea leo.
Kemea sasa.
jina la Yesu, hilo pepo, hiyo roho ya uaguzi, pepo la uaguzi linakemewa.
Kemea sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kemea hiyo. Hilo pepo.
Kemea, kemea ndani yako dada, kemea mama, kemea pepo wa uaguzi, achie nafsi yako, achia roho zao, achia fahamu, akili, maarifa.
Hilo pepo. Hilo pepo la uaguzi. Likemee. Kemea leo. Kemea hilo pepo. Hilo pepo. Hilo pepo. Litoke. Likuachie. Litoke leo. Litoke leo. Litoke leo. Hilo pepo. Hilo pepo.
Leo pepo, kemea, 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 kemea siku ya leo kwenye ibada hii, kemea pepo la uaguzi, toka, toka dada yule, toka mama yule, toka kaka yule, achia, toka pepo la uaguzi, toka ndani yao, akili zao, fahamu, maarifa, achia sasa hivi, toka, toka pepo, toka.
Hilo pepo. Litoke. Litoke. Likuachie. Likuachie. Kemea. Kemea. Hilo pepo. Likuachie. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Leo. Leo leo. Leo leo. Leo leo. Leo leo.
Leo leo.
Toka.
Achia.
Toka.
Achia.
Pepo.
Achia.
Kemea.
Achia.
Kemea.
Achia.
Kemea.
Achia.
Paza sauti.
Achia. Leo leo.
Toa sauti.
Leo. Toke leo.
Pepo.
Toke leo.
Toka.
Litoke leo.
Toka.
Litoke leo.
Toka.
Hilo pepo.
Pepo la uaguzi linaachia.
Hilo pepo. Hilo pepo. Hilo pepo.
Linaachia.
Linatoka.
Paulo na Sila walikemea pepo la uaguzi.
Linatoka. Linatoka. Linakuachia. Linakuachia. Linakuachia.
Kijakazi.
Linakuachia.
Toka.
Hilo pepo.
Toka.
Pepo la uaguzi.
Kijakazi.
Pepo la uaguzi.
Achia.
Achia.
Ndani ya kijakazi.
Achia. Achia.
Toka.
Achia.
Toka.
Jina la Yesu.
Toka.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Achia.
Sema, e Bwana Yesu, yule pepo aliyetoka kwa kijakazi, natamka leo atoke ndani yangu, asichezee maisha yangu.
Bwana Yesu. Yule pepo aliyetoka kwa kijakazi, Natamka leo atoke ndani yangu, Asichezee maisha yangu.
Unabii wowote ambao ulitamkwa na pepo, kuna unabii ulitamkwa ya kwamba sitafanikiwa, ya kwamba sitaolewa, ya kwamba sitafanya kazi, ya kwamba sitapandishwa cheo, ya kwamba sitakuwa na uchumi ulio juu. Huo unabii na ukataa kuanzia leo, na ufuta unabii wowote ulitamkwa na mtu yoyote mwenye roho chafu ndani yake. Alinitamkia mabaya, akasema sitafanikiwa, akasema sitazaa, akasema sitapiga hatua. Leo unakataa hiyo roho, leo unapangua, nakemea pepo la uaguzi, pangua ndani yako matokeo mabaya, pangua sasa.
Pangua. Pangua. Toka. Toka. Pangua. Pangua. Pepo la uaguzi.
Inua mikono juu, pangua juu kwa juu, pangua juu kwa juu, mikono yako iwe juu.
Roho ya uaguzi. Pangua. Pangua.
Ukipangua maneno yao, maneno yao, fyatua, pangua, ng'oa, toa, toa, haya pangua, haya pangua, haya pangua, haya toa, toa hizo roho, toa hizo roho, toa hizo roho za maneno mabaya, ya kushindwa, ya magonjwa, yote yatoke, yote yatoke, yote yatoke.
Pangua. Yesu. Yesu. Maneno yao. Laana zao. Pangua. Pangua. Toa, toa. Toa, toa. Siku ya leo. Jioni ya leo. Toa sasa. Toa sasa. Hizo roho. Hizo roho. Maneno yao. Kauli zao. Matamshi yao. Toa, toa. Toa, toa. Toa, toa.
Kataa wewe, kataa wewe, kataa wewe.
Toa, toa. Fire. Fire.
Ulitamkiwa utakufa, ulitamkiwa utashindwa.
Moto. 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 Moto.
Pata, kataa, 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 kataa.
Washa. Pangua. Pangua. Hizo maneno ya unabii. Siku ya leo. Kwenye ibada hii. Pangua. Pangua. Yesu. Yesu.
Yes.
Maneno yao.
Amen. Inua mikono. Wapo waliokutamkia ya kwamba hiyo ndoa haitadumu. Wapo waliokutamkia ya kwamba ugonjwa utakupata.
Yes.
Leo Yesu anakwenda kung'oa yale mapando yote ambayo yamepandikizwa kwenye mwili wako kwa kupitia nabii wa uongo, kwa kupitia nguvu za unabii wa kishetani. Inua mikono yako mbele za Bwana. Bwana Yesu, Mungu unayetenda mambo makubwa, najua watu wako tumepitia mateso, tumekuwa mateka, ule uteka wa nabii wa uongo, ule uteka wa uaguzi. Bwana ukatutetee, ukatuondolee ile roho. Kuna uteka tuliupata kupitia roho mbaya. Wengine waliota ndoto mbaya wakaichukulia tafsiri ya kwamba watashindwa. Bwana, ingilia kati na uanze kubadilisha matokeo. Tunatamka matokeo mapya katika mwaka 2026. Tunatamka matokeo mapya na uponyaji. Wale wote ambao wametamkiwa mauti, wale wote ambao wametamkiwa mabaya juu yao, hiyo roho achia watu wa Mungu sahi, toka ndani yao. Hata kufa ataishi, hata kufa ataishi, hata kufa ataishi. Yes, pepo la mauti, acha watu wa Mungu, acha watu wabarikiwe. Roho ya umaskini ambayo ililetwa kwa kupitia nabii wa uongo, matamko ya nabii wa uongo, alisema usipofanya kitu fulani na mambo yako yataharibika. Nafuta hiyo maneno kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote ambacho hakitaondolewa bila damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaenda kunena mema. Damu ya Yesu inaenda kutoa unabii. Damu ya Yesu inaenda kutabiri. Damu ya Yesu inaenda kusema kitu juu yako. Yes, tayari. Tayari kuna watu damu ya Yesu inanena.
Damu ya Yesu inasema utapona magonjwa ulionayo. Damu ya Yesu inasema utapona huo ugonjwa. Damu ya Yesu inasema utabarikiwa. Roho ya mauti inaondoka. Damu ya Yesu inanena. Damu ya Yesu inatamka juu yako. Naituma damu ya Yesu ikatoe sauti. Naituma damu ya Yesu ikatoe sauti. Naituma damu ya Yesu ikatoe sauti. Ipo sauti inayotoka kwenye damu ya Yesu. Yes. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu
Inanena mema. Damu ya Yesu
inaanza kutabiri juu yako. Damu ya Yesu inatabiri juu yako sasa. Acha damu ya Yesu itabiri kitu. Acha damu ya Yesu itabiri kitu. Acha damu ya Yesu inene kitu. Waliokutamkia mabaya ninavunja. Ninavunja roho za uchawi, roho za ukahaba, roho za uharibifu. Sasa hivi ninatamka.